Mkuu wa mkoa ni mwakilishi wa rais katika kipande kile cha ardhi alichokatiwa. Shida yoyote ya eneo ile ni shida yako. Kwa hiyo niwasisitize sana kusikiliza wananchi. Kwa hiyo hata serikali ya kijiji iwajibike kwa wananchi wake. Fedha nyingi sana zinashushwa kwenye huko ngazi ya kwenu kwenda chini, nyingi mno, haijapata kutokea. Na madhumuni ya fedha zile kushushwa sio kwenda kuliwa, ni kwenda kutatua changamoto za wananchi. Lakini nataka mkasimamie pia mifumo ya ukusanyaji. Kajiangalieni wapi mnaweza kukusanya na fedha ikusanywe bila kuleta usumbufu kwa wananchi. Migogoro ya ardhi imekuwa mingi sana, watu hawana raha kwa migogoro ya ardhi. Simamieni haki za watu kwenye ardhi. Ramani zilivyokuwa kipindi kilichopita za uchaguzi, huo ndio msingi, ndio baseline. Hakuna kuongeza kijiji, hakuna kusogeza nini, ukiacha yale marekebisho ambayo tumeyafanya, hakuna kuongeza vijiji vingine. Tusimamie kuwapa wananchi elimu ya fedha, elimu ya matumizi ya fedha. Uvunjaji wa mikataba ifuate taratibu zilizopo, vinginevyo mnatutia hasara sana, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya. Sasa kama mna vijikundi vyenu huko, mi havinihusu. Mimi kwangu ni kazi. Nataka mkafanye kazi, tuivushe hii nchi. Wewe ni chaguo la Mwenyezi Mungu, mimi napita tu kufanya hiyo kazi, lakini Mungu alishakupangia wewe, utapita hapa, utapita hapa, utapita hapa, utapita hapa. Jirudishe kwa Mungu wako kwa imani yoyote ile ulionayo, na ufanye kazi kihaki lillahi, ukijua kwamba Mungu anakushuhudia na yeye ndio alikuchagua uweko hapo, akijua kwamba unaweza kufanya aliyokupelekea hapo.
Mama Yuko Kazini.